Lakini niseme kiukweli kabisa, kazi ya kuteua na kutengua ni ngumu sana, na kama kuna kazi ambayo huwa inanipa shida sana ya mtu unamteua halafu baadaye unamtengua, ni kazi ambayo ina machungu. Ndugu zangu, nasema tena nawashukuru sana, asanteni sana, lakini narudia kusema kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Nakumbuka siku moja, Chief Secretary atakumbuka, kwa tunahangaika namna ya kutengua na kuteua, nikawa nimemuita, namsema hapa hapa, tukakaa tukiwa wawili. Baadaye nikamwambia mimi kichwa kinaniuma, naomba nikalale kwanza. Nikaenda nikalala. Naye nilivyorudi nikamkuta naye amerudi ofisini, inawezekana yeye alienda kulala. Unajua kazi za watu ni ngumu, huwezi ukajua na mapepo kiasi gani. Au ana malaika kiasi gani. Ndio maana nawaambia kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu. Kwa hiyo muendelee kutuombea, lakini niwaombe sana viongozi, sana viongozi wenzangu, hebu tujitahidi kuyatatua matatizo yetu kabla ya viongozi wengine kufika kuyaona matatizo yetu. Kweli palihitajika waziri mkuu ndiye akayajue matatizo ya mkoa wa Morogoro? Kweli akaijue hiyo milango ambayo imewekwa haifunguki? Waziri mkuu atoke Dar es Salaam? Waziri mkuu atatembelea mikoa mingapi? Je, mkuu wa mkoa wa pale hakuona? Lasi hakuona? DC hakuona? Hata wale wanaoripoti tu. Yaani kiukweli tulitakiwa ule mkoa wa Morogoro tuutolee demo, kufukuza kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mtendaji wa kijiji huku. Unaanza na fresh, ndio lesson ingeingia vizuri. Tena unawafukuza siku hii moja, unawataja majina, mkuu wa mkoa wa wapi, lasi, DC wa wilaya hii, dasi, katibu tarafa, mtendaji, wote unawafagia, alafu wanaondoka salama. Alafu siku hiyo hiyo unakuwa na replacement nyingine ya kuweka pale, kwa sababu ni aibu makosa yako mpaka aje mkuu wa mkoa, makamu wa rais ndiye aje akueleze na wewe uko pale. Kwa hiyo rasi wa Morogoro kafanye kazi, rasi wa Mtwara kafanye kazi, rasi wa Kilimanjaro ukafanye kazi, kwa sababu Wizara ya Afya hukuperform vizuri. Ndio maana tumempromote aliyekuwa kamishna wa bajeti ashike nafasi yako. Jamani, mimi sitaki kuficha, sitaki unafiki. Nikiwa mnafiki nitafanya dhambi. Nawapa hapa hapa ili na mke wako akakwambie nyumbani kwamba mme wangu kazana. Kumbe uvivu nilifikiri huko nao hapa tu, kumbe hata na huko. Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi, baada ya kukamilika kwa ratiba yetu humu ndani, kitakachofuata sasa ni picha za kumbukumbu ambazo tutazipiga hapo nje kwenye sehemu ya kupigia picha.
Kwa hivyo baada ya Mheshimiwa Rais kupita kuwapa mkono, na waomba wote tuelekee sehemu ya kupigia picha na utaratibu wa picha utatangazwa katika sehemu ya tukio. Asante, naomba sasa wote tuelekee sehemu ya kupigia picha. Mheshimiwa Rais amekwenda moja kwa moja eneo la tukio. Naomba sote haraka haraka twende sehemu ya kupigia picha ili Mheshimiwa Rais asitusubiri.